Kama hatujapigia kura ndio umetupatia sita. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza, watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze.
Hello.
Hello.
Vijana nani?
Yanatembea.
Vijana nani?
Yanatembea.
Ndao sisi.
Si ndio hao?
Na tumeamukia kuambia ukweli.
Yes, yani fact, fact.
Kuinject. Vile sisi tunasemanga tu. Kama tunaongeanga ukora, naomba tu unfollow, lakini kama tunaongeanga ukweli, Tu follow.
No. To follow. Na ulike, na ushare.
Sasa unasikia huyu Junet anasema anaongelea shares.
Shares ati oh sijui ODM.
Ati sasa ati tujakuwa tutuku support serikali 2022 lakini tumepewa viketi.
Ati na je tukisupport.
Ati sasa tuende kwa meza tuone ODM tutapewa share gani.
Hii mambo ya shares ndio ilifanya mkatoa Gachagua.
Tena Junet alikuwa anasema ati huyu mtu wa shares, huyu mtu wa shares atolewe.
Saa hii nyinyi wenyewe mmeanza mambo na shares.
Ye mwenyewe anaongelea shares na shangaa kwani mlitoa Gachagua kwa sababu ya nini?
Ya nini?
Mimi nashangaa mlichukia tu Gachagua bure mkamtoa tu kwa vitu ya ufala.
Saa hii ndio hiyo mmeanza shares, shares, shares.
Nyi wenyewe mnaongelea shares. Na hii mambo ya ODM kuuzwa, watu ambao wanauza ODM ni Junet Mohamed na kuna kijana fulani mwenye alizungukanga na Raila anaitwa Swale.
Gladys Wanga Swale huyu, Swale.
Huyu jamaa anafaa achunguzwe sana huyu jamaa.
Sana.
Huyu
Huyu jamaa achunguzwe sana.
Aka anarandaranda tu anatoa milioni 1 Jacaranda anasema ati
Saa hii Swale aka anakula vizuri baada ya Raila kudedi.
Atuambie huyo, atuambie ukweli Kivipi?
Atuambie aje kivipi? Aje.
Mzee alikufa aje?
Aje.
Sasa Junet, Gladys Wanga, msicheze na chama ya mzee.
Muko mnauza hiyo chama.
Na nyinyi ndio mlifurahia kifo ya mzee.
Nyinyi ndio mnasherekea.
Na Junet, wewe utaanguka kuroko suna.
We saa hii wewe Junet hakuna mwenye atakupiga backup.
Hakuna mwenye atakutetea.
Huko unaenda kuanguka vibaya sana.
Unaenda nyumbani.
Home.
Home.
Gladys Wanga.
Na hiyo mambo yenu ya shares.
Home.
Kumbavu nyinyi.
Mbavu nyinyi.